Ulikuwa umeonekana kuwa na ukuruba wa kisiasa wa karibu sana, urafiki wa karibu sana na naibu rais, lakini baadaye kukawa urafiki wenu umeingia baridi kutokana na msimamo wa naibu rais kwamba hataki miungano ya vyama vidogo vidogo. Mambo yamebadilika,
Mambo yamebadilika, naam, yamebadilika. Umeona Ford Kenya wameingia hapo.
lakini Ford Kenya sio chama, sio kama chama cha kazi.
Kwa nini sasa? Tofauti kwa wapi?
Ford Kenya ni chama kongwe, Mheshimiwa Kuria,
No, chama kongwe, chama ya jana, chama ya juzi, na UDA, si ni chama ya jana?
lakini imepata ufuasi mkubwa sana.
Sasa unajuaje tutapima mwezi wa 8? Nani amepimwa? Nani ameelekewa ratili wakati huu? Kwa hivyo swali sio nani wa zamani, nani wa jana, nani ako na wafuasi, nani hana wafuasi. Swala nyeti ni watu wa gani mnataka kushikana na kupeleka Kenya wapi? Ni gani sera zenu ni gani mnataka kufanyia nini wa Kenya? Na mimi naona wakati nikiongea na watu wa Kenya Kwanza, naona sera zangu na za chama changu zimekaribia upande wa Kenya Kwanza.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba Kenya Kwanza imekubali sasa hata vyama vidogo vidogo kutoka eneo la Mlima Kenya.
Hiyo ni kusema
Maanake ulipokuwa nje, mazungumzo yaliyokuwa yanasemekana ni kwamba baadhi ya vyama katika vyama vidogo vipya katika eneo la Mlima Kenya ni sponsored parties, kwamba vipo tu kwa ajili ya kugawa kura za Mlima Kenya.
wakati nilienda hospitali ilikuwa mwezi ya 9. Sasa hii tuko mwezi ya 3. Sasa ni karibu miezi 6. Hatuwezi kuwa tuko pale pale ambapo tulikuwa tumeachia.
Kwa hiyo mazungumzo yamebadilika.
So mambo yamebadilika, hisia zimebadilika na muda umeenda. Na unajua hii Kenya kuna mambo hauwezi kubadilisha. Mambo ya miungano ya vyama ni mambo iko na sisi kutoka hapa kwenda mbele.
Na kweli mambo yamebadilika, maanake naona hata madevu devu siku hizi unaacha madevu na nini nini, style nyingine.
Naam, naona Ukongo imeingia pia.
Party leader, kuna kitu kingine ambacho Wakenya wanajiuliza. Kabla ya kuondoka nchini kulikuwa na vuguvugu jingine, Mount Kenya Unity Forum yako wewe, Mheshimiwa Karua, Mheshimiwa Kiunjuri. Huo mchakato umefikia wapi? Ulikwenda wapi? Huo muungano vipi tena?
Muungano huko pengine hauoni kwa vyombo vya habari sana, lakini tunaendelea kuongea na tunaendelea kukutana na tunaendelea kuendeleza Kenya mbele.
Lakini mnaendelea kukutana tayari, wengine wameshaondoka, wameingia katika miungano mingine.
Mambo ya
Karua ameshaingia katika muungano wa One Kenya Alliance.
unajua kuingia katika One Kenya Alliance na kuingia kwa Mount Kenya Unity Forum hakuna hitilafu, hakuna tofauti. Sio kusema ati lazima ukue hapa ndio diposa hauko kule kwingine. Madhumuni ya Mount Kenya Unity Forum ni kuhakikisha ya kwamba sisi kama watu wa eneo la Mlima Kenya tunapata haki yetu, tunapata ile ambayo tunastahili, matakwa yetu na ile mambo tunapendekeza iko inapewa kipaumbele kwa serikali ya muungano wowote.
Ndio.
Kwa hivyo hata Mheshimiwa Martha Karua kama ako OKA anasimamia maslahi ya Mlima Kenya katika OKA. Mimi nikiingia katika muungano wa Kenya Kwanza, kwanza kipaumbele ni mambo ya Mlima Kenya, kwa sababu tumesema ya kwamba tunaweza kutumia njia tofauti, lakini destination ama pahali tunalenga ni pamoja.
Ni moja.
Yeah, na hata hatuja kuwa na nguvu kama vile tuko nayo wakati huu kama Mount Kenya Unity Forum.
Tumeona wakati umerudi naamini kumekutana na mazingira mapya ya kisiasa. Vita kati ya naibu rais na bosi wake Rais Kenyatta vimechacha, Sagana 3 imefanyika. Kauli yako kuhusiana na mivutano ya hawa mabwana wawili wa juu zaidi nchini?
Mimi najua kumekuwa na mvutano kati ya rais na naibu wake. Kama mwanachama ambaye anaondoka kutoka kwenye chama cha Jubilee ni jambo la huzuni. Ni kama watoto ambao ni wa familia ambao wazazi wametengana. Ni jambo limekuwa nguvu na limetia shaka la tashwishi katika wanachama wa chama cha Jubilee. Muhimu na ile inanitia moyo mimi ni kwamba tumebakisha siku 154 tufanye uchaguzi. Rais Uhuru Kenyatta kuna bahati sana. When I grow up ningetaka kuwa kama Rais Kenyatta ambaye amechaguliwa mara tatu, sio mara moja, sio mara mbili, mara tatu. So yeye amemaliza muhula yake na mimi kuna hakika ataenda nyumbani, Wakenya watachaguana. Inaweza kuwa kuna mtu anapendelea, hiyo ni haki yake, lakini Wakenya watachaguana. Ile tu tunaomba ni uchaguzi kuwe wa amani, uchaguzi kuwe wa haki, na watu wakubali matokeo, na mwenye kushinda atangazwe, na yule ambaye atashindwa akubali ya kwamba yule ambaye ameshinda.
Kuna wale